Watu ambao wanajiita Wakristo wanaenda kwa kanisa every Sunday, wanaomba watu wakiomba, wanaabudu watu wakiabudu, wanasoma neno watu wakisoma neno. Lakini wakati tutaanza kuangalia tabia zao, wakati tutaanza kuangalia mambo yao, haiambatani na Kristo. So inamaanisha huyo mtu hajakuwa transformed, hajakuwa renewed, hajabadilishiwa maisha, hajawacha ya kale. Ako ndiyo mali watu wako, lakini mambo yake ya kale bado ako nayo. Na mtu kama huyo ni ngumu sana maisha yake ibadilike, ama ni ngumu sana apate vitu vipya, apate vitu vipya katika roho yake, katika roho yake. Ni for example ya kwamba mtu akiwa mwizi na amekamatwa na polisi, amepelekwa ndani, amewekwa ndani, kisha akafungwa miaka 5 na akaplead siku ya kusomewa kesi, akaplead akasema ya kwamba mi naomba kusamehewa, kuanzia leo nimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kusikizwa, atasikizwa na jaji vile ameongea na vile ameomba msamaha. Kisha jaji ataamua sawa, maana umeomba msamaha na umejua kosa yako, badala ya kukufunga miaka 5 tutakufunga only 1 year, ndio urudi ufanye kazi yako ya kama kawaida. Sasa mtu huyu wakati ataachwa, akirudi kwa mtaa, bado ataendeleza zile tabia zake za uovu, ataendeleza zile tabia zake za uovu, ataendeleza. Kama ni wizi ataendeleza. Ni kwa sababu gani? Aliachiliwa, amepokelewa, lakini hajakuwa transformed ama hajabadilishiwa, maisha yake haijabadilika. Unapata mtu mmemchukua ya kwamba ni mlevi mno, amekuwa addicted kwa drugs, amekuwa addicted kwa pombe, kisha mkamwonea huruma, ni kwa sababu mnampenda, mkamshika mkampeleka mahali inaitwanga rehab, akakaa for 3 months, akatritiwa, akapewa chakula, akanona, hakuwa na mwili. But wakati ataachiliwa arudi huku, sasa ndiyo state yake inakuwa worse. Inamaanisha huyu mtu alikuwa tu kwa mapumziko, lakini hajakuwa transformed. Bwana Yesu asifiwe. Physical cannot transform, cannot change physical. It is spirit that changes physical. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya kiroho inabadilisha mambo ya mwili. So when you can enter into spiritual things, you can be transformed. Unaweza ukabadilika haraka. Sa watu wengi, Wakristo wengi, the reason why hawajakuwa transformed ni kwa sababu wanataka watumikie Mungu na mwili. Wanataka tu watumikie Mungu maana aliambiwa na rafiki yake twende chachi yetu, maana aliambiwa na bestie wacha tumwabudu Mungu. Sasa yeye mwenyewe ndani yake hakuamua ama hakukuwa ready kuokoka. Yeye tu ni kufuata. Yeye tu anafuata tu na mwili. Yeye anakopi tu vile watu wakiinua mikono anainua, anafuata tu, lakini ndani yake hakuna. Sasa mtu kama huyu, maandiko yanasema atakaa katika hiyo kiwango miaka nenda miaka rudi bila kubadilika, bila kubadilika. So you find more Christians wako katika hiyo kiwango. Lakini mimi nakutangazia siku ya leo, wacha Bwana abadilishe maisha yako. Wacha Roho Mtakatifu wa Bwana ashuke ndani yako na akubadilishe kwa jina la Yesu Kristo. May you be transformed. May you be transformed in the mighty name of Jesus. Wacha Roho wa Bwana ashuke ndani yako kisha abadilishe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Am I talking to somebody? Transformation huwa inaanza ndani, ndiyo sasa inakuja nje.
Hauwezi ukasema umebadilika nje na ndani haujabadilika. Hiyo umefanya kazi ya bure. Hiyo umefanya kazi ya bure. Ati mimi sasa kuanzia leo, imagine mimi ni mtu mzuri, lakini ndani yako uko na chuki, bado uko na uongo, bado uko na kiburi. Hii haujakuwa transformed. Ni sura ya ndani unaonekana kama malaika, ya nje unaonekana kama malaika, lakini ndani yako wewe ni shetani. Sasa Wakristo wengi ni shetani ndani, lakini nje ni malaika. Nje ni malaika. Better nje uonekane kama wewe ni mbaya, lakini ndani yako kuwa mzuri. Because with time inside will transform outward. Bwana asifiwe. Ndani itabadilisha mtu wa nje. Na ndiyo maana mtu anapaswa kuomba. Maombi haiwezi kabadilisha nje. Maombi huwa inabadilisha mtu wa ndani. Maombi haiwezi kafanya mtu wa nje akuwe na nguvu. Maombi huwa inafanya mtu wa ndani apokee na nguvu. Na wakati mtu wa ndani atakuwa transformed, hapo ndipo safari itaanza ya kubadilisha mtu wa nje. Na leo hii nakutangazia, maana wewe unapenda Mungu, maana wewe umekubali kubadilika, natangaza mambo yako ibadilike. And may you be transformed, and may you be renewed in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna maombi, kama hakuna ile moyo ya kupenda Mungu, you cannot be transformed. No one will transform you. Hakuna mtu atakubadilisha. Hakuna. Kwanza nasikianga wasichana mnasema ati nioe tu kama upendangi watu, tutatumia mapenzi yangu na tuishi. You cannot change a man. Bwana asifiwe. Huwezi ukabadilisha mwanadamu. Ati wacha nioe tu huyu msichana maana ni mrembo, lakini tabia yake naye ni mbaya, lakini juu ya urembo yake wacha nioe. My friend, utajinyonga, utajua. Hauwezi. Mpaka yeye mwenyewe ile siku atasikia sauti, atasikia msukumo kutoka ndani, sio nje, ya kwamba nao mahali imefika, it is my time to change. Lakini wewe mwenyewe utakuwa unamweka meetings kila siku, akisubadilike, akisubehave, utaweka ikuwe wimbo mpaka hata kuandika utaandika kitabu. Akisuanze kubehave vizuri kama mama, akisubehave kama mwanaume, akisu provide, akisufanye, mtashinda hapo miaka nenda miaka rudi. Mtashinda mkibishana kindoa kwa ndoa miaka nenda miaka rudi, because wewe unamforce akuwe vile wewe unataka, lakini yeye hawezi akakuwa namna hiyo. Maana ulidhani mwanadamu anaweza akabadilisha mwanadamu. The only person that can change a man, it is God. Ni Mungu anaweza akambadilisha mtu wakati atakubali kufungua hiyo milango, kisha Mungu aingilie ndani. Sasa ataanza kubadilika na ndani, kisha ile ndani ibadilishe nje. Na hivyo ndivyo unafaa kubadilishwa wewe ambaye unapenda Mungu, na wewe unangojea Bwana, na wewe unaombanga kila wakati, Bwana nibariki, Bwana nisaidie. Ili Bwana akusaidie, badilika, be transformed. Bwana asifiwe. Be transformed. Mabadiliko haikujangi namna hiyo. Oh, Bwana wamenipiga vita, naomba unishindanie. Ili Bwana akushindanie, be ye transformed, be ye renewed, be ye renewed. Our God is faithful and he is ready to do anything. But are you ready? Are you ready? You are not ready. You are not ready. Na ndio maana uko hapo. Ulikuwa unaomba mwezi wa 7, tulikuwa tukiomba. Ulikuwa unasema next year, next year, next year ndio hii. Next year nitakuwa mzuri. Next year nitabadilika. Next year, next year ndio hii sasa. Ndani, wacha kuongea na nje. Ndani yako ndio iamue. Ndani yako ndio iamue. Wakati ndani itaamua, kazi itakuwa ni rahisi.
Wakati ndani itaamua, kazi yako itakuwa rahisi. Mpendwa, mimi nakuombea this month of transformation, this month of spiritual renewal, may the Lord renew you. May the Lord renew your spirit. Bwana aondoe vitu za kale na aweke vitu za sasa. Maana ya kale, ukiweka mawazo kwa mambo ya kale, utaregeshwa nyuma. Utaregeshwa nyuma. Lakini when you focus kwa yale yanayokuja, hata kama ujui, lakini you just focus, you will receive strength in the Lord and you will receive spiritual renewal. Utakuwa na nguvu ya kuendelea, utakuwa na morali ya kuendelea. Lakini shida, your problem, wewe umeweka mateso ya 2025 kwa akili yako. Wewe umeweka mateso ya kwamba nilishindwa kulipa nyumba 2025, 3 months nilisumbuka na landlord. Sasa hii mwaka mimi hata sitaki, mimi hata sijui nini, mimi hata sijui nini. My friend, focus. May you be transformed. Do not allow your former state to stop you to go forward. Romans chapter 12 verse 2. Romans chapter 12 verse 2. Transformation is not just trying harder to act good. No. It is not trying harder to act good. That is not transformation. It is not trying to be good though. Weka ni mbaya, weka tu mbaya. Hello? We kama ni mbaya, kaa mbaya. It is not trying harder to be good, but it is by renewal of the mind. The Bible says, Romans 12 and verse 2, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. May you be renewed. May you be transformed. It is not trying. It is not trying. But it is by renewal of the mind. Mawazo yako, akili yako. Your growth starts from here. Kuendelea kwako inaanzianga hapa. Kuisha kwako unapatanga mtu anasema, mimi najua, aki unajua mimi siwezi. Ni hapa. Mimi naweza. Ni hapa. Bwana asifiwe. Na ndio maana asemanga kama Mkristo, maneno unayoongea, kile unayowaza, kile unawaza ni muhimu sana. Maana unaweza ukawaza, we acha kulala. Wewe inua kichwa, acha kulala. Uliona mtu anagongwa kofi ukatrend? Mi hata sigongi mtu kofi, ndagonga ngumi saa hii tu. Bwana asifiwe. May you be transformed. May you be renewed in your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Transformation will follow that person that is ready. If you are not ready to be transformed, hauwezi ukakuwa transformed. Tutakuwa tunasema every month theme ya mwezi is our month of spiritual renewal, is our month of change, is our month of our month, is our month, is our month, is our month, is our month. But wewe state yako inabaki namna hiyo, haubadiliki. Inafaa tukitangaza our month of spiritual renewal, kukuweko na mabadiliko katika roho yako. Tukitangaza is our month of change, kukuweko na mabadiliko kwa maisha yako. Tukitangaza is our month of fruitfulness, at least mapato yako usiwe unakosa kosa ovyo ovyo. Tukitangaza is our month of healing, kusikuweko na magonjwa kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawechanga ma prophetic words, lakini wewe bado uko tu the same. Ni kama uchukue mawe uanza kuipatia jina ingine. Umefanya kitu kweli?
Ati hii ni mawe, waanze kuiita mkate. Haiwezi, ni mawe. Ni mawe. Na ndio maana maandiko yanasema muondolewe roho ya mawe mpewe roho ya nyama. Maana mawe ni mawe tu. Mawe ni hata uitafutie jina ama uiite na style ama umeze madawa sauti kuwe ndogo kama ya yellow yellow, uanze kuita mawe, haitabadilika, bado itakuwa mawe tu. Bwana asifiwe. Itakuwa mawe. Hakuna kitu naweza kufanya. Hata uite na base kubwa, bado itabaki kiwa mawe. So hata tuachilie prophetic words, tuachilie kwa roho yako. Hata bado niamke usiku saa 9, nianze kukutaja usiku, naombea moyo wake, naombea maisha yake, natangaza uponyaji, natangaza uregesho, natangaza mabadiliko, natangaza ushindi, na kutaja kwa anga. Wewe utashinda, wewe hautalemewa. Lakini ukiamka asubuhi, wewe ni ule ule tu. Maana wewe mwenyewe ndani yako haujaamua hiyo safari kuenda. Bwana asifiwe. Haujaamua kwenda hiyo safari. Na ndio maana unaona Wakristo wengi, wewe umeombewa, umemwagiliwa mafuta, umemwagiliwa maji, umekanyagwa na miguu, umesukumwa, lakini bado haubadiliki. Ndio maisha yako inaharibika zaidi. Maana ndani ya moyo wako wewe mwenyewe hujaanza mabadiliko. Mabadiliko haijaanza ndani yako. Lakini nakutangazia leo ukitoka hapa, kuna vitu zinabadilika kwa anga yako. Kuna vitu zinabadilika kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Because it is our month of spiritual renewal. Lazima utabadilika, wapende wasipende. Lazima maisha yako itaanza kubadilika in the mighty name of Jesus. Na kile ambacho kinafanya usibadilike leo hii tunaitoa in the name of Jesus. Kile kinakuvurutanga nyuma, kile kinakuzuilianga, kile kinakunyang'anyanga morali ya kuomba, leo hii tunaitoa kwa anga yako in the mighty name of Jesus. Leo hii tunaitoa kwa mawazo yako. Ile mawazo inakujanga ya kujinyonga, ile mawazo inakujanga ya kushindwa, leo hii tunaivutia mbali in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Leo hii tolewe. Maana kuna mtu anakaanga tu anakaa chini hivi, mawazo ya kujiua inakuja, mawazo ya kujinyonga inakuja, mawazo ya kugive up inakuja, mawazo ya kuchoka inakuja, mawazo ya masturbation inakuja, mawazo ya kuona movie mbaya inakuja. It is the state of your mind. But I pray for you, may you be renewed. May you be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and be acceptable and perfect, a will of God, in the mighty name of Jesus. Mawazo yako ibadilishwe, ndio ujue mbaya na ujue mazuri, ndio ujue mabaya, ndio ujue mazuri, ndio ujue mabaya na ujue mazuri, kwa jina la Yesu Kristo. Transformation is very good. Transformation is very important. Transformation. How can you pray 40 days fasting and then you still remain the same again? How can you fast 40 days? How can you fast 40 days and you still remain the same? How can you fast even 3 days na bado tu wewe haujabadilika? Kuna watu categories tofauti tofauti. Kuna wale watu wanaitwa watoto, na kuna mtu ako na miaka 40 lakini bado ni mtoto. Kuna mtu ako na miaka 50 lakini bado ni mtoto. Kukua mtoto sio number, age is a number. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na 60 years lakini unafikiria kama mtu wa 20 years. Unaweza kuwa na 70 years lakini unakaa kama 18. Unakaa kama mtu wa 18 years.
Ule mtu amekubali kukuwa transformed hawezi akabehave kama mtoto. The word mtoto katika ulimwengu wa kiroho ni ule mtu hajamature kwa Ukristo. Bwana asifiwe. Ni ule mtu hajamature kwa Ukristo. Yeye tu ni katikati ya Wakristo, yuko tu hapo katikati ya Wakristo. Yaani wako ni mawa Africans. Najua tukisema the word Africa, Africa ni nini kubwa sana, si ndio? Kwa hapa Afrika kuna Nigeria, kuna Kenya, kuna Sudan, kuna sijui wapi wapi, yote hao watu ni Afrika. Sasa kuna Wakristo mix, tuko tu Wakristo, kuna mwizi Wakristo, kuna rapist kwa Wakristo, kuna mnyang'anyi kwa Wakristo, kuna ula kuna matusi kwa Wakristo, kuna wakiburi kwa Wakristo, kuna vitu zote, tabia zote. Am I communicating with somebody? Sasa hao ndio Wakristo, mnaitanga Wakristo. Kukua Wakristo, kuingia kwa hiyo group haijamaanisha umeshafika kiwango ati umeshakuwa transformed. Si Wakristo wengi wanaiua, si hata wengine wanatuzungukanga huku wakitafuta muwapigie kura. Hao wanazungukanga kila mahali, wanaua ndio wakuwe na pesa wakuje wakupatie. Wanalipa wewe ndio uwe ule mtu ndiye asininyime kupata kura 2027. Endeni muue, pesa yenu ni 200 million. Ya wakishapata hiyo pesa 200 million, anakuja, oe, mko sawa wamama, habari yenyu, mia mia mpya mpya. We nani alipata kwa kuua mtu? Lakini wote ni wa Kristo. Ni kukuwa transformed, hawajakuwa transformed. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa transformed, wakati kitu kibaya imekuja tu kwa mawazo, utasikia kisauti kinakwambia no, in capital letters, no. Bwana asifiwe. When you are transformed, when you are renewed. Sasa wewe unakanga tu unasikia mambo mabaya lakini haikusumbui akili. Wewe unakanga tu unapiga wale wanakusaidia vita, but hau feel chochote, hausikii hata hukumu wowote. Wewe uko tu hapo because you have not, haujakuwa transformed. Ule mtu ambaye amekuwa transformed, you don't joke with your spiritual life. You don't joke. You cannot even try to joke with your spiritual life. If you can try to joke with your spiritual life, you can be in trouble. Because kazi ya shetani ni kutafuta wale wanasema wanajua Mungu, wale wanaita Mungu, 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 wale wanaomba kama wewe, wale wanaenda kanisa kama wewe. Wewe ndio agenda ya shetani. Wewe ndio uko kwa mipangilio za shetani. Anasema leo tuende tukamate hawa watatu, kesho tutakamata hawa wawili, kesho ingine tutatuma roho ingine ikamate hawa. Lakini ule mwenye aombi na haelewi mambo ya kanisa, shetani hata awazangi yeye, maana anajuanga huyu naye ni wetu. Na ndio maana huwa anakuambia anytime umeanza kuingia kwa kanisa, usiwahi simama, usiwahi kosa, because ni vita umejiletea. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho ni vita umeanza kujiletea. So the more you pray, the more you go deep, the more vita zako zinaongezeka, the more mambo yako inaongezeka na kuwa wazi, and the more hata wewe unakuwa strong kwa Mungu. Maana kwa vita utaenda kwa vita, lakini Bwana ata make sure umeshinda, ata make sure umepita hapo. Hautauliwa 2026. Utateseka, uhangaike, ufungiwe nyumba, ukose kazi, bla bla bla, lakini all of a sudden umemaliza 2026 uko 2027. Ni kwa sababu gani? Ni Mungu anakushindania vita. Bwana asifiwe. Ni Mungu anakushindania vita. Sasa kwa vita kuna watu huwa wana give up, wanadhani ni kana kwamba Mungu hawezi akafanya, Lakini Mungu anamuongojea pale mbele mahali ameshindwa kufika. Bwana asifiwe. Ule mtu ambaye amekuwa transformed huwa achoki kwa vita. Maandiko yanasema Daudi ndiye alikuwa mfalme ambaye alikuwa na wanajeshi wale wazito, wale wa vita, wale wenye wanajua vita. Ni Daudi peke yake ndiye alikuwa na wanajeshi wale. Wachana na Goliath, Goliath hakuna. Season ya Daudi alikuwa na wanajeshi watatu. Mwingine maandiko inasema ya kwamba alikuwa akiingia vita, alikuwa anaanza kupigana kutoka asubuhi mpaka asubuhi hiyo ingine. Panga itoki kwa mikono yake, mpaka akijaribu kuachilia panga hivi mikono yake ifunguki. Bwana asifiwe. Yaani imezoea, imekwama hivi. Ni kugonga kugonga, kukata kukata, kumaliza kumaliza. May the Lord strengthen you in the name of Jesus. May the Lord strengthen you in the name of Jesus. Usije ukachoka kwa vita. Usije ukachoka kwa vita. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Hata kama watakupiga, Bwana atakupatia nguvu. Bwana atakupatia uwezo. Utakuwa unapenya katikati yao. Utakuwa unapita katikati yao. Wakidhani watakuzuilia, kumbe kuna uwezo ambao uko nayo. Ninakutangazia leo, maisha yako inaanza kubadilika. Ni kwa sababu ile nguvu Bwana anaachilia ndani yako. In the mighty name of Jesus. Transformation, to be transformed. To be transformed. Nani angejua? Wewe, ama the word transformation ndio uelewi. Yellow yellow. Unaniangalia ni kama unataka kutoka mbio. Eh? Ama ni transformation uelewi. Bwana asifiwe. Wasomi, transformation kwa Kiswahili. Eh? Wenye wamegraduate, watu wa mabachelor, madegree. Transformation kwa Kiswahili. Wewe ni wa bachelor? Eh? Wewe ni wa? Eh? Usiogope, hiyo ni yako. Kwani ni ya mwingine? Si ni yako tu, hiyo yako. Eh? Wewe ni wa? Eh? Yellow yellow, wewe ni wa? Eh? Wewe ni wa? Haya. Kwani wewe ni wa Lavender? Sara? Haya. Yaani hata ujielewe ulisoma mpaka wapi? Eh? Bwana asifiwe. Hello? Hata kama ni class 8, uko na certificate ya class 8. Hata kama una certificate ya form 4, hata kama uko na certificate ya class 6 ama ya 7 ama ya 3 ama 4, ni yako. Hello? Kwani unaibika? Unaibika na mambo yako George? Eh? Asi, kwani watadu? Watabadilisha nini kwako? Ai, mimi ni wa class 6, kwani utadu? Wewe umewahi panda ndege? Na hiyo ma graduation yako ulivaa gauni kubwa hivi ya black ya ushetani, ya kuingia kwa ushetani hivi. Wewe umepanda ndege? Haujapanda ndege. Ai, wewe hata unajua umeingia hata Jomo Kenyatta, hata Wilson Airport unajua iko wapi? Wewe hata unapotea town na umegraduate. Town hapa unapotea na umegraduate. Kwani uongo? Si unapotea town? Ah, si. Nani hawezi potea town? Hawezi potea town. Oh my God. Bwana asifiwe. May you be transformed. May you be transformed. May you be renewed. In the mighty name of Jesus. May you be transformed. In the name of Jesus Christ. Koinange Street iko wapi wewe? Eh. Wapi? Katikati ya town wapi? Eh? Na huwezi potea town. Bwana asifiwe. Anasema iko karibu na Ambassador. Haya, Moi Avenue iko wapi? Chini wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Don't make me laugh more. Mabadiliko ni mzuri. Kuna siku nilitoka kazi mjengo. Nilikuwa tunafanya mjengo Pangani na nilikuwa nakaa Kibera. Kuna gorofa iko hapo Pangani. Kuna kaja roundabout hivi ukitoka inaitwa aje? Ukitoka tu barabara ya kuingia Eastleigh. Hiyo junction hapa Catholic inaitwa aje hapo? Senti hapo. Unaenda mbele, si unapata roundabout ingine inaingia ya Eastleigh ama ikienda Gikomba, hii inateremka Huruma na hii unaendelea na safari ka roundabout kadogo. So ukienda mbele kuna ka petrol station. Hiyo njia ya kuingia. Kuna ka ghorofa refu iko hapo, iko to 10th floor. Hiyo ghorofa nimefanya mjengo hapo. So ilikuwa siku ya Saturday, nilikuwa nafanya kwa kukoroga kotokoto. Ni kokotokoto ama kwa kokoto? Hapo tu kwa kotokoto hapo. Tumetoka, ilikuwa siku ya Saturday. Mnakoroga, alafu ndio mnapanga line mlipwe mshahara ya the whole week. Hiyo siku koroga iliisha saa 2 usiku. Sasa ni kupanga laini. Ndio kwanza maformans waende kando, waibeibe, wafichefiche zingine huku, zingine kwa socks, ndio zile mletewe peanut. Ndio mletewe, muambiwe zingine, oh, haijatoka yote, mtajaziliwa hivi, unajuanga tu wanadamu. Tumepanga line saa 7 ndio tunamaliza. Mimi nikatoka. Kufika hapo juu Pangani huko stage hakuna gari, so inabidi tutembee miguu mpaka town ndio tupate gari ya kwenda Kibera. Sasa mimi kufika hapa area za OTC nikaona namba 33 Nissan. Najuanga only Kibera ni Nissan ni 33. Kumbe kuna zingine za 33 zimetoka Embakasi sijui nini nini huko. Na inaenda kulala katikati ya town yenye sikujua ni wapi. Mimi naye nikaingia na gari kaenda ikazunguka na mimi katikati ya town, na ni saa 7 usiku, ikasema gari mwisho, na wakapark, unaona dereva akapark na akafunga dirisha, kila mtu anaenda njia yake. So mimi ndio huyo, niko wapi? Nilizunguka 4 hours kutoka saa 7, 4 hours kutafuta njia. 4 hours. Hiyo ni miaka ya kitambo. 4 hours kupotea. Nilikuwa nafika Kibera saa 11 asubuhi, wanakutana na watu wanaenda kazi na ndio mimi nimetoka kazi. Bwana asifiwe. Sasa usiseme huwezi potea. Unaweza ukapotea ukajicheka. Unaweza ukalala. Wangapi wanalalanga kwa gari? Ukikaa kwa gari unalala hivi. Alafu unasikia mwisho mwisho mwisho. Unashuka na hiyo maharaka yote na hiyo usingizi yote. Unajikutanga mali unajua haujui. Maana ulikuwa umelala, akili imeenda. Kuna siku nimekutana na kijana mwingine mwalimu katikati ya Tom Mboya, amesimama saa 4 usiku. Anaangalia, we mwalimu unataka kwenda wapi? Sasa anatafuta stage ya kwenda wapi mwalimu? Sasa mimi namcheka tu. Anajua nilikuwa nimelala, nimetoka Rongai na gari imenisukisha mahali na sijui ni wapi, so nimechanganyikiwa pastor. So usiseme huwezi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Tuachana na hiyo, hii tusaidie kupotea, we potea. We potea tu ukitaka kupotea. But kile ambacho ni muhimu, mimi nataka tu kuwe transformed. Ephesians chapter 4 verse 23. The Bible says what? Transformation, it is replacing all thoughts, patterns with God's truth. That is transformation. That is transformation. Ephesians chapter 4 verse 23. Chapter 4 verse 23. It is replacing transformation. It is replacing all thoughts, patterns with God's truth and be renewed in the spirit of your mind. Be what? Be renewed in the spirit of your mind. Be renewed. Next verse. Next verse. Be renewed in the spirit of your mind. 24 inasema, and that you Put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Put into new man. Put into new man. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utukufu wa kweli. Amri za maisha mapya. Put into that new man. Bwana asifiwe. Put into that new man. 25 inasema namna gani? Soma kwa Kiswahili. 25.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Basi uvueni uongo, mkaseme ukweli kila mtu na jirani yake.
Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Kwa maana kwa viungo kila mmoja kiungo cha wanzake. Ya kwamba basi mvue uongo. Put it to a new man. Be transformed. Wacha maongo. Wacha uongo. Hey, Wakristo na uongo. Hey. Hey. Nini, nani aliwaroga haki? Wakristo na uongo. Namba ngapi? Number 1. Wakristo na uongo. Number 1 namna hii. Uko wapi dada nani? Aki imagine pastor, hata niko kwa njia nakuja pastor. Niko kwa njia nakuja. 1 hour, 2 hour. 3. Aki pastor nilipata emergency ndio maana sikukuja. Cecilia, pastor lazima nikuje kesha. Lazima nikuje. Alafu kikutana naye, kwa nini hakukuja? Mtakatifu amefurahia. Kwa nini hakukuja Cecilia? Bwana asifiwe. Hey, Kaswiti. Kwa nini hakukuja? Mzee alikuwa. Bwana asifiwe. Wakristo na uongo. Paka unadanganya pastor. Udanganye bwana yako. Kwanza wacha hata bwana yako. Ulianza kudanganya mama yako. Ati mom, kwanza my wife alikuwa anadanganya wazazi wake ati tunaenda niko na rafiki yangu, tunaenda kustadi, sijui kustadi. Wangapi walidanganyana mnaenda kustadi? Bwana asifiwe. Ati tunaenda kustadi. Yeye ameenda shughuli zake. Yeye ameenda shughuli zake. Bwana asifiwe. Umedanganya mama yako. Mrs. Pastor karibu. Udanganye mama yako. Udanganye mandugu zako. Udanganye baba yako. Udanganye boyfriend. Umedanganya bwana. Ukatoka kudanganya bwana, sasa unadanganya pastor. Unadhani Mungu hajamdanganya? Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako mwambie muongo wewe. Hebu muangalie mwambie muongo wewe. Wewe muongo sana wewe. Udanganye mpaka boss. Tulikuwa tunawacha boss. Aki boss na ni mimi ni mgonjwa leo. Kwanza unamwandikia text. Yes, hello sir. Today sita report maana mwili yangu nimeamka nikapata mwili ni uchungu kila mahali mpaka kwa makucha. Boss anakuambia aki sorry, relax urecover. Alafu kuja kesho. Unasema yes, amenipea ruhusa. Amenipea ruhusa. Unafurahia. Udanganye mpaka boss. Unadhani haujadanganya Mungu? May you be transformed, child of God. Kwanza kama kuna kitu usiwahi danganya ni ugonjwa. Usiwahi danganya na ugonjwa. Ati mimi ni mgonjwa, ndio maana sijakuja. Next utakuwa mgonjwa. Sasa utadanganya na nini? Utadanganya na nini? Sawa, mnaambiwanga ati ukiwa mgonjwa enda tuma medical, sijui barua ya daktari, sijui nini nini. Umeenda ukahonga mtu wa chemistry karibu mara 6. Karibu mara 6. Sasa mwisho itakuwa lini? Si uachana na hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Muongee ukweli. Mwache kukua waongo.
Uongo kwa Kikuyu inaitwa aje? Maeni. Ai, maeni. Wachana na maeni. Kwa Kikamba na ovungu. Achana na ovungu. Bwana asifiwe. Achana na maovungu mingi. Kwa Kijaluo wemriambo. Sasa utasema hujasikia na tumesema kwa lugha yote. We kwa Kiluya eh? Wacha mvei, reha mvei. Reha mvei. Kwa Kiganda, kwa Kiganda marimba. Achana na orimba. Sawa? Bwana asifiwe. Sasa ukitoka hapa, kuwa transformed to a new man. Kuwa change, badilishwa kuwe mtu mpya. Marimba na mauvungu achana nayo. Sema kuanzia leo, nimekataa marimba, nimekataa uvungu, nimekataa. Bwana asifiwe. Be transformed. Mkaseme ukweli, mwache uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake, kila mmoja kiungo cha wenzake. Wakristo wamejawa na uongo. Namba 26 inasema aje? Soma.
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Muwe na hasira ila msitende
dhambi.
Sema pastor, kumbe anakuanga na hasira ni mzuri. Sasa mimi nakuanga na hasira lakini sitendi dhambi. Nakasirika nasema toka hapa, lakini sitendi. Muwe na hasira lakini msitende. Mwanaume, subiri na sisi. Subiri na sisi. Soma twende, tuachane na yeye. Ataturudisha nyuma. Akili yetu sisi iko mbele. Ehe, twende.
Muwe na hasira ila msitende dhambi.
Ehe.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Ya kwamba jua lisichwe na uchungu wenu bado hamjawatoka. Ya kwamba jua isije ikaanguka kabla hamjawasamea. Bwana asifiwe. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. May you be transformed in the name of Jesus. May you be transformed in the name of Jesus. Nimekwambia transformation is not mere outward. It is improvement, but a deep spiritual metabolic change in your life. Is a deep spiritual change in your life. That is transformation. Transformation, it is to allowing divine life to operate. Divine life. Ya kwamba maisha ya Ukristo ioperate ndani yako. Divine life. Ile maisha ya Mungu ioperate ndani yako. Yaani in other words, behave kama Mkristo. Behave kama Yesu. Karakta zako na Yesu zikuwe moja. Mtu akikupiga kofi mgeuzie pande ingine. Halo. Mtu akikunyang'anya, akikurarulia nguo mwambie rarua hadi na trouser. Umesikia vizuri? Sawa. Wewe enda zako. Halo. Mtu akikuja, mama nani? Aki, I swear. Mama Pendo nipatie tu dhao, alafu next Sunday nitakurudishia. Wewe mpatie. Tena akirudi, aki najua nilikosa kukurudishia, sasa nipatie ingine Tuesday nitakurudishia. Wewe mpatie tu. Itamfunga yeye mwenyewe. Itamfunga yeye mwenyewe. Sasa atakuwa anakuona anatoroka. Sasa zile umemwona ametoroka, wewe fanya tu hivi. Hata nitakanga tu usikaribie mimi. Ni vile sikutaka kuambia usijai kuja hapa. Sasa wewe mwenyewe jifukuze tu na mauongo zako. Bwana asifiwe. Muongo anajifukuza. Maana mtu amekuja leo, nipatie 500. Umempea. Ndakurudishia kesho, I swear. Si mnasemanga I swear before God. One God, mpaka unalamba chini. Mpaka unafanya hivi. Nitakupatia haki. Anakupatia, unaenda. Tena kesho akirudi, patia tu yeye aende.
Ya tatu patia yeye aende. Atakuwa na kuona anatoka hivi. Atakuwa anatoroka. Na saa zile ametoroka, hata usisumbuane na yeye, achana na yeye. Achana na yeye. Usisumbuane na yeye. Hivyo ndivyo utawatoa karibu na wewe, because they are wasting your time. Bwana asifiwe. Tenda mema, nenda zako. Ule mtu amekuwa transformed. Tenda mema na kisha unaenda zako. Unatenda tu mema kisha unaenda zako. Wacha Mungu akupatie hiyo roho. May the Lord give you that spirit in the name of Jesus. May you allow divine life to operate in you in the name of Jesus. If you cannot allow divine life to operate, it means you have not been transformed. Haujabadilishwa. Ungekuwa umebadilishwa, ungekuwa unaruhusu maisha ya kiungu ioperate ndani yako. Ioperate ndani yako. Ile siku utaingia kwa Ukristo ndani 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 ndani, alafu uamue kutoka, hapo ndipo maisha yako imeisha. It is very easy ukuwe wazimu. Inaweza kuwa rahisi 99%, 99.5% unaweza ukakuwa wazimu. Niulize mimi, nimewaona hivi wenye wamechanganyikiwa, hata unawaonanga hivyo wanakaa tu hivyo hivyo tu. Nakwambiaga siku kuna pastor alikuwa rafiki yangu Dandora kitambo. Sisi hiyo sasa hiyo wakati tulikuwa vijana hata tukujuanga tutakuwa mapastors. Hatukujua. Mimi sikuwa na hiyo fahamu. Hata bado sikuwa nimeelewa nafanyanga nini kwa kanisa. Vile wewe bado jielewe unafanyanga nini kwa kanisa. Sasa nikuulize wewe unafanyanga nini kwa kanisa? Hujui kenye utasema. Bwana asifiwe. So hata mimi nilikuwa kama we, niko tu ni kwenda kwa kanisa. Ni kwenda tu, sijui kenye nafanya. Sikuwa najielewa, but ni kwenda tu na pastor akisema tengeneza mic natengeneza, fagia na fagia, ruka ruka. Mimi niko tu, I don't know my work. Mpaka ile siku utajua kazi yako kwa nyumba ya Mungu, ndio utaanza kubarikiwa. Lakini kama hujui, bado uko kwa train, unatrainiwa. Bwana asifiwe. So mimi nilikuwa tu hapo, kijana amechanganyikiwa tu. Mimi namuona tumbo iko hivi dry, ana drive big car. Kanisa iko na watu 300. Anatema mate. Anatema moto. Raba baba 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 baba. Watu wanaokoka, watu wanaanguka. Ile siku aliamua tu kuacha mambo ya Mungu. Yeye ndio Dandora mzima. Ukitaka Ohangla latest, CD ya Ohangla latest ulikuwa unaenda kununua kwake. Ile tu ya Ohangla latest. Na ni pastor mwenye alikuwa ameshaingia ndani ndani, akajua mabaya na mazuri, na akaombea watu wakabadilika. Akabadilisha maisha ya wengi. Lakini sasa anauza CD ya Ohangla na akidansi. Hii ni tamu, hebu sikiza. Na pia yeye anakwenda. Maisha imeisha. Mungu anakutoa mahali alikuweka, anakurudisha mahali pako sasa kwa kiwango yako, ile capacity ya roho yako. Maana mahali ulikuwa pale juu ni yeye alikuwa amekuweka. So once umemsaliti, unarudi ingi hivi. Unarudi kwa ile capacity yako, maisha yako ya kawaida kama mwanadamu, unarudi hivi. Hebu imagine mtu unakalianga TX, unaendesha na si loan, na si ati ulibaiwa, ulienda kwa duka ukalipa cash na pesa yako ukalipa ukatoka na kifungu. Wewe unakaa 4 bedroom house mansion, wewe parking yako ni ya gari 3. Unatoka unaongea na soja, unamwambia nipanguzie hiyo gari na unamlipa monthly. All of a sudden unaenda kung'ang'ana na wamama kwa plot. Unaenda kupanga laini, mama ako kwa plot, kwa choo anaoga, na hii ndio choo ya kukunia. Sasa umepanga laini hivi. Na ulikuwa kwako 4 bedroom. Wewe unadhani hiyo ni kitu normal? Sio, ni ushetani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ni kwa sababu gani? Kugeuka. Mimi nimeona watu watatu wenye najua, na hata nikiexplain sana utaanza kuconnect. Utaanza kuconnect, yani vile siwezi kuexplainia. Waliingia kwa Uislamu kwa kutoka tu ni wazimu, hata wajielewi mpaka wa leo.
Ni wazimu. Sana sana Uislamu ni mbaya sana. At least our God is a merciful God. Anaweza kukupatia another chance, akahurumie, arudishe tu maisha yako chini, lakini akupatie nafasi ya kujirecover, kujirudia. Atakupatia that muda, na hiyo mali amekurudisha chini hapo, atakupatia muda ya kuchange. But Waislamu immediately umewa announce out, hivyo hivyo wamekumalizia hapo. Usicheze na dini ya Waislamu. Am I communicating to somebody? So what you need to be transformed and maintain that transformation. Transformation is not a problem, but maintaining transformation, hiyo ndiyo shida huwa inasumbua watu. Ndio maana utaona mtu anaitwa na pastor hapa mbele, anaambiwa inua mikono, sema kuanzia leo, kuanzia leo Bwana nisamee, mimi ni wako, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Akitoka hapa amerudia kwa tabia zake. Ni kwa sababu gani? Maintaining that transformation, it is not easy. But I pray for you, may the Lord give you that grace. May the Lord give you that grace in the mighty name of Jesus. Najua inakawanga ngumu, moyo inatamani, lakini mwili yako najuanga inakushinda. Asua season yenye ya kufast na kufunga, ma temptations zinakuja mwili mingi sana. Season ya fasting kama sasa tuko 40 days, unaonanga 40 days ni kama ni 1 year. Na imagine, na kama hujafunga, najua kuna akili ya mtu anasema, kama tungekuwa fasting sasa tungekuwa tumemaliza January. Hapana, hatungekuwa tumemaliza January. Bado tungekuwa tu ha? Hakunanga siku yenye Mungu ataongeza speed siku iishi haraka, na hakuna siku Mungu atapeleka masaa polepole. Ime maintain tu namna hiyo. So ufunge usifunge, inaenda tu vile inaendanga. Na utaona wakati haujafunga mwezi inaisha haraka, siku zinaenda haraka, lakini sema tu niko fasting, ndio unaona ni kana kwamba vitu zinaenda polepole. Vitu zinaenda polepole. May the Lord teach you how to maintain that grace. May the Lord teach you how to maintain that grace. May the Lord teach you how to maintain that grace. In the mighty name of Jesus, I pray for you, child of God. May you maintain in Jesus' name. Oh my God. Hey. Hii mambo ni mingi. Hii mambo ni mingi. Weka Romans 8:9. Transformation is a Holy Spirit empowers believer to participate through faith and obedience. Transformation is a Holy Spirit empowers believer to participate through faith and obedience. That is transformation. Romans 8 verse 9. But you are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. If any man have not the Spirit of Christ, he is not himself. Kama kuna mtu hajui roho wa Mungu, wewe sio wa Mungu. Wewe hata hujui, huelewi chochote. Bwana Yesu asifiwe. So it is faith and obedience. 1 Peter 1:14. Naenda sasa kwa haraka maana naona masaa imeenda and I still have a lot to say. So nitarukaruka sasa. 1 Peter 1:14. 1 Peter 1:14. 1 Peter 1:14. As obedient children, not fashioning yourselves according to the former lust in your ignorance. Weka kwa Kiswahili. Soma kwa Kiswahili.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe. Oh my God, ambia jirani yako usijifananishe na tamaa zako za kwanza za ujinga. Kwani unasema nimekutusi? Si ni maandiko, mimi nimesoma maandiko ujinga. Kwa tamaa zako za kumbe unakuwa na tamaa za ujinga hivi. Yelo yelo. Uko na tamaa za ujinga. Hebu angalia jirani yako mwambie wacha tamaa ya ujinga wewe. Hebu Angalia jirani yako, mwambie wacha tamaa za ujinga. Kumbe unakuanga mjinga. Bwana asifiwe. Lavenda, acha tamaa za ujinga. Kumbe unakuwa na ujinga hivyo. Msijifananishe na tamaa zenyu za kwanza za ujinga. It means zile tamaa mlikuwa nazo kabla mjakuwa transformed zilikuwa za ujinga. Bwana Yesu asifiwe. I pray for you, may the Lord bless you. Transformation, it is an ongoing process of being shaped into Christ's image. It is an ongoing process to be shaped into Christ's image. Transformation. Transformation, it is to involving spiritual discipline like prayer, Bible study, and worship. Spiritual discipline. Be a prayerful person. Be a worship, somebody that can worship, somebody that can read the word of God. Spiritual discipline. Jiandikie hapo 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. How to be transformed. Very quickly, renew your mind. Renew by renewal of the mind. Renew your mind. Number 2, engage with scriptures. Consume the Bible. Engage with scriptures. Number 2, pray and ask regularly. Omba na uliza kila wakati. Number 4, confess, repent, and run to God when you sin. Run to God. Kimbia kwa Mungu wakati umefanya dhambi. 5, submit your will. Lay down yourself and your emotional, allowing God to transform your body, mind, and heart. Guard your inputs. Guard your inputs. Be mindful of what you watch. Read and listen. Choosing content and build yourself. Build yourself. It will help you to grow. The last but not the least, cultivate godly character. Kuwa na tabia nzuri ya kiungu. Develop fruit of the spirit like love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Develop them in your life and you will be transformed. Bwana Yesu asifiwe. You will be transformed. Pigia Bwana makofi mazuri. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Shavalia dovka. I want you to pray. I want you to pray. Lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands above your head. Say, my Father, create in me a clean heart. My Father, create in me a clean heart. My Father, create in me a clean heart. Oh God, I pray today, renew my spirit. Renew my spirit in the mighty name of Jesus. Somebody open your mouth and begin to pray. Tell God to create in you a new heart. Tell God to create in you a new heart. Tell God to create in you a new heart. Tell God to create in you a new heart. Tell God to create in you a new heart. Tell God to create in you a new heart. Somebody pray. Mwambie akupe moyo mpya. Mwambie akuumbie. Mwambie akuumbie mioyo mpya. Mwambie akuumbie roho mpya. Mwambie akuumbie roho mpya.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Mbele zako
Somebody pray.
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Oh, niumbie moyo mpya.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Oh, Bwana, niumbie moyo mpya.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Oh. Fungua kinywa chako, enda mbele za Bwana, omba. Somebody open your mouth and tell God, Lord, I pray for a new heart and a new spirit to walk in your status and obey your will. And Lord, I pray for a new heart in the name of Jesus. My Father and my God, I pray for a new heart. I pray for a new heart and a new spirit in the name of Jesus. Somebody pray. Yes. Open your mouth and pray. Tell God, wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin. Unisafishe Bwana, unisafishe Bwana, unisafishe Bwana, unisafishe Bwana, unisafishe. Oh my God, open your mouth and pray. Transform my mind, transform my mind, that I may not be conformed to this world, but transformed by the renewing of my mind in the mighty name of Jesus. And Lord, I pray. And Lord, I pray in the name of Jesus. And Lord, I pray, transform my mind, transform my mind, and that I may not be conformed to the things on this world, but transformed by the renewal of my mind in the name of Jesus. Somebody pray. Woo! Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Bwana Yesu nakuomba saidia moyo wangu. Ulisema nikuite
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba zaidi ya moyo wangu.
oh, Bwana, ulisema nikuite Baba,
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba zaidi ya moyo wangu.
Bwana, uye, ulisema nikutafute Baba,
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba zaidi ya moyo wangu.
Bwana, uye, ulisema nikuabudu Baba.
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba zaidi ya moyo wangu.
Shaya da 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 da. Bwana, ulisema nikuinue Baba,
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba zaidi ya moyo wangu.
Bwana, Bwana, zaidi ya moyo wangu Baba,
Zaidi ya moyo wangu, Baba yangu nakuomba zaidi ya moyo wangu.
Bwana, Jehova, zaidi ya maisha yangu Baba.
Zaidi ya moyo wangu, Baba yangu nakuomba zaidi ya maisha yangu.
Shaya da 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 da. Bwana, zaidi ya watoto wangu Baba,
Saidia watoto wangu, Baba yangu nakuomba, saidia watoto wangu,
Bwana saidia watoto wangu. Oh, saidia nyumba yangu Bwana.
saidia nyumba yangu, Baba yangu nakuomba, saidia nyumba yangu,
Bwana. Oh, saidia kazi yangu Baba.
saidia kazi yangu, Baba yangu nakuomba, saidia kazi yangu,
Baba saidia. Baba saidia. Oh, saidia moyo wangu Baba.
saidia moyo wangu, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu,
Moyo inateseka. Baba. Oh, saidia watu wetu Baba.
saidia Mungu wetu, Baba yangu nakuomba, saidia watu wetu,
Bwana saidia ndugu zangu Baba. Oh, saidia wazazi wangu Baba.
saidia wazazi wangu, Baba yangu nakuomba, saidia wazazi wangu,
Wakumbuke Jennifer Olima. Oh, yeah. Oh, saidia ndugu zangu Baba.
saidia ndugu zangu, Baba yangu nakuomba, saidia ndugu zangu,
Yes. Bwana. Oh, saidia marafiki zangu Baba.
saidia marafiki yangu, Baba yangu nakuomba, saidia marafiki wangu.
Bwana. Baba. Oh, ulisema nikuite mambo yakiwa mazito. Bwana Yesu nakuomba, saidia moyo wangu, saidia moyo wangu, saidia nyumba yangu. Bwana Yesu nakuomba, saidia moyo wangu Baba.
Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Oh, yeah. Bwana, Bwana, ulisema nikuite Baba.
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Shaya da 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 da. Bwana, ulisema nikutafute Baba.
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Bwana, Baba, ulisema nikuinue Baba.
Mambo yakiwa mazito, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu,
Baba, saidia nyumba hii, saidia watoto wa nyumba hii. Oh, saidia nyumba hii Baba.
saidia nyumba hii, Baba yangu nakuomba, saidia moyo wangu,
Bwana, yeah. Oh, saidia mama huyu Baba.
saidia mama huyu, Baba yangu nakuomba, saidia mama huyu,
Bwana, Baba, oh, saidia baba huyu Baba.
saidia baba huyu, Baba yangu nakuomba, saidia baba huyu,
Oh, yeah. Oh, saidia watoto hawa Baba.
saidia watoto hawa, Baba yangu nakuomba, saidia watoto hawa.
Oh, yeah. Inua hiyo mikono mwambie Bwana nisaidie. Bwana tusaidie. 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 Sio rahisi. Sio rahisi. It is not easy at all. It is not easy at all. It is not easy at all. Ni kugumu. Ni kugumu sana. Tusaidie, ni kugumu. Ni kugumu, tusaidie. Tusaidie, ni kugumu. Bwana ni kugumu, tusaidie. Ni kugumu. Hey. Tumejaribu. We have tried enough. We have tried. We have tried.
Unajua hadi wanaendanga kazi na pesa iwasaidii. Bwana wasaidie. Bwana wasaidie. Waondolee madeni, waondolee kung'ang'ana, waondolee magonjwa, waondolee attacks. Oh. Using'ang'ane kupanda hiyo milima. Unasaidiwa na Bwana. Unasaidiwa na Jehova. Unasaidiwa na Mweyai. Saidia nyumba yangu, saidia nyumba yangu, saidia moyo wangu, saidia moyo wangu, saidia nyumba yangu, saidia nyumba yangu, saidia moyo wangu, saidia moyo wangu, saidia nyumba yangu,
Zaidi ya nyumba yangu, zaidi ya nyumba yangu,
saidia moyo wangu,
zaidi ya moyo wangu,
saidia moyo wangu Bwana,
zaidi ya moyo wangu,
oh, saidia nyumba yangu Baba,
zaidi ya nyumba yangu.
nakuomba nimeomba,
Matokeo ni tofauti,
nakufunga nimefunga,
matokeo ni tofauti,
nakuomba nimeomba,
matokeo ni tofauti.
Bwana Yesu nakuomba,
Zaidi ya moyo wangu,
Bwana Yesu nakuomba,
zaidi ya moyo wangu,
Bwana Yesu nakuomba,
zaidi ya moyo wangu.
nakungoja nimengoja, nakupata sijapata, nakungoja nimengojea, nakupata sijapata, nakungoja nimengojea,
Matokeo nakupata sijapata, nakupata sijapata,
Bwana Yesu nakuomba,
zaidi ya moyo wangu,
Bwana Yesu nakuomba,
zaidi ya moyo wangu,
Bwana Yesu nakuomba.
zaidi ya moyo wangu.
Yes.
Yes. Hallelujah.
Haleluya, Bwana ni wewe mtawala wa milele.
Inua mikono yako juu. Bwana ni asante kwa sababu ibada hii ya pili. Asante kwa sababu ibada ya tatu. Maana wewe ni Mungu unayeweza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na mtu aseme amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Tafuta sadaka yako ya ibada hii ya pili. Fanyia Mungu ibada. Jiunganishe na neema hiyo mpya ambayo imeshuka kwa hiyo ibada ya pili. Tafuta sadaka yako, leta fungu la 10. Leta sadaka yako ya upendo, kile ambacho ulijiandalia unamletea Mungu. Just connect, connect. And it is going to be well with you. Shika sadaka yako. Leta